Simba kupitia msemaji wao AHMED ALLY anasema vita ya mfungaji bora kwa msimu huu wameshaianza na wanataka kuimaliza mapema sana. Hawataki kugawana kiatu cha ufungaji bora kama msimu uliomalizika kwa Saido pamoja na Fiston Kalala Mayele. Kwa msimu huu anasema Jean Baleke ameshaianza shughuli na anaongoza katika orodha ya ufungaji bora kwa msimu huu, na shughuli ataimaliza mapema na hakuna atakayemfikia kwa idadi ya magoli. AHMED ALLY ametamba hivyo. Na SHAFFI DAUDA, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM, yeye amepigilia msumari kwa kuandika nukuu ambayo inasomeka hivi: vita ya kiatu cha ufungaji bora baada ya Jean Baleke kupasia kamba mara tatu hat-trick dhidi ya Coastal Union, amefikisha magoli 5 na kuongoza kwenye orodha ya ufungaji wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Baleke amempita Feitoto ambaye alikuwa anaongoza akiwa na magoli 3 ambaye aliyafunga kwenye mzunguko wa kwanza Azam ilipocheza dhidi ya Tabora United, mchezo ambao haukuchezwa kwa dakika 90 baada ya kumalizwa kwa sababu za kikanuni. Magoli 5 ya Baleke aliyafunga, magoli 3 dhidi ya Coastal Union, goli 1 dhidi ya Dodoma Jiji na goli 1 lingine dhidi ya Mtibwa Sugar. Ikiwa ligi ya NBC imechezwa kwa mizunguko mitatu, tayari wachezaji wawili wameshaondoka na mipira ya bodi ya ligi, Feitoto pamoja na Baleke, baada ya kila mmoja kufunga hat-trick. Je, unatabiri mfungaji bora wa ligi kuu NBC msimu huu atafunga magoli mangapi na atakuwa ni nani? SHAFFI DAUDA amemaliza hivyo kwa kupigilia msumari kauli ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba, ambaye yeye ametabiri kwamba Jean Baleke atakuwa mfungaji bora na hatalingana magoli na mfungaji mwingine ambaye atakuwa anamfukuzia kwa ukaribu kama msimu uliomalizika kwa Fiston Kalala Mayele na Saido kulingana kwa idadi ya magoli 17, na wote walipewa kiatu cha ufungaji bora na kuliibuka na utata mkubwa, lakini utata huu hautakuwepo kwa msimu huu. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amethibitisha haya.